Ndacha, Simbaulanga, Jafari na timu yote ya Wakristo wakitoa aya, Yesu anasema mimi naacha nini? Sasa naongeza na watoa rehani na nyie. Akitoa aya Yesu anasema mimi ni, yani sisi wote Waislamu katika jumba hili leo tunakuwa Wakristo. Hatoi, hatotoa mpaka atawekwa kwenye box. Kwanza nataka nisafishe uchafu alafu ndio tufundishe. Kasimama hapa anasema Yesu aliumba, kwa sababu Qur'ani inasema anayeumba ni Mungu. Alafu alivyo na akili nyingi kasoma aya alafu kuna maneno kayaacha kule mwisho. Yaani alidhani si hatutayaona. 510 Qur'ani kwanza tunamnyoosha. Isikilize hiyo aya inavyosema haraka haraka.
510 ndani ya Qur'an. Baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inasema kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema,
Kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema,
ewe Isa mwana wa Mariamu,
ewe Isa mwana wa Maryam,
kumbuka neema yangu juu yako
kumbuka neema zangu juu yako na juu ya mama yako.
na juu ya mama yako
Maneno haya atasema Mungu, anasema Mungu
nilipokufundisha kwa kukupa kuwa na wewe Roho Mtakatifu Jibril.
111 neno. Au endelea.
Katika utoto wako na katika utu uzima wako,
Yaani kumbukeni Mungu alipopeleka neema kwa Yesu alipokuwa mtoto na alipokuwa mkubwa. Yaani huyo Yesu anahitajwa na Uislamu na Mungu hapo, kwanza alikuwa mtoto alafu ana mama yake. Sifa hizo ndo sisi tunakataa, huyo sio nani? Sio Mungu. Hawezi kuwa Mungu na mama, wala Mungu hawi mtoto. Endelea.
na kumbuka nilivyokufundisha kuandika
Tena huyo mtu kafundishwa kuandika. Kumbe hata Yesu kafundishwa kuandika, sio Mungu huyo. Mungu anajua mwenyewe vyote. Endelea.
na nikakupa hekima,
Na akapewa hekima. Endelea.
Taurati na Injili.
Akapewa Torati na Injili. Endelea.
Na ulipotengeneza kwa udongo sura ya ndege
Na akatengeneza kwa udongo sura ya ndege
kwa
kwa
idhini yangu.
idhini yangu. Takbir. Anayetengeneza Yesu, huo ni muujiza. Yesu aliumba ndege kwa muujiza, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama ulikuwa unafikiria Yesu kaumba kwa akili zake, andiko linasema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yule aliyemfadhilisha akiwa mtoto, akamjalia na mama yake kuwa mtu mwema, akamjalia makuzi ya kuwa mdogo na kuwa mkubwa, huyo ndo kampa nguvu kwa idhini yake akaumba. Huu ni muujiza. Kama Musa alivyobadili fimbo kuwa nyoka, huo ni muujiza. Hana sifa ya kuwa Mungu Yesu. Lakini kitu kingine anatuambia kwamba Yesu alikuwepo kabla ya Ibrahimu kuwako. Akasoma 8:56, isome. Maliza haraka haraka. Nataka kwanza tusafishe.
8:56 Yohana
Yohana haraka haraka.
inasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoona siku yangu. Swali linakuja, anayeshangilia ushangilio wa mwenzake kati ya baba na mtoto, nani anashangilia siku ya mwenzake? Yaani Wakristo na Waislamu, acheni kubeba dogma, kuweni wa kweli. Nani huwa anashangilia kuona siku ya mwenzake kati ya baba na mtoto? Andiko limesema hivi. Jibu ni baba. Ina maana kama Ibrahimu alishangilia kuona siku ya Yesu, Yesu alikuwa mtoto, Ibrahimu baba anashangilia. Sasa aya hii inamfanya Yesu kuwa Mungu? Aya hii inamfanya Yesu kuwa Mungu? Haina maana yote. Lakini Yesu kuwepo kabla ya Ibrahimu kuwepo hakuna maana yoyote.
Hata mimi na wewe kiroho tulikuwepo, hata Suleimani alikuwepo. 8:22 Methali
8:20.
22 Methali. Hata Suleimani kabla haijaumbwa dunia alikuwepo. Sasa huyo naye Mungu wa tatu, ongezeni miungu basi na Suleimani Mungu wenu. Haraka haraka.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Bwana Suleimani anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake.
kabla ya matendo yake ya kale,
Kabla hajafanya mambo ya kale, Suleimani alikuwa na Mungu.
nalitukuka tokea milele tangu awali,
Tena Suleimani alitukuka tangu milele awali. Ukisikia awali, maana yake hata mwanzo imezidiwa. Awali ni nyuma ya mwanzo na mwanzo ni mbele ya awali. Kama Yesu alikuwepo mwanzo, Suleimani alikuwepo awali. Endelea.
kabla haijawako dunia,
Kabla dunia haijawapo, Suleimani yupo.
wakati visipokuwako vilindi nilizaliwa,
Kabla havijawepo vilindi, Suleimani zamani keshazaliwa. Yesu kazaliwa na Mariamu. Yesu kazaliwa kabla vilindi havijakuwepo, ashazaliwa. Yesu kazaliwa wakati wa Mariamu. Suleimani kitambo, vilindi havijatengenezwa, Suleimani keshazaliwa. Endelea.
wakati zisipokuwako chemchemu zilizojaa maji, kabla milima haija.
Kabla chemchemi kando za maji na milima haiko, Yesu amini Suleiman ameshazaliwa. Kwa hiyo swala la kuwepo kabla, hiyo haina maana yoyote zaidi ya kuwa tulikuwa kiroho, kwa sababu asili ya mwanadamu kabla ya kuumbwa kuwa udongo, Mungu aliumba kwanza roho, na roho zote kabla ya kuumbwa zilikuwa kwake. Kwa hiyo swala la kuzaliwa kiroho, mimi na wewe sote tulizaliwa na tulikuwepo, wala hilo sio shida. Lakini anasema inawezekana Yesu ni Mungu kwa sababu anakaa mbinguni na anakaa kwenye kiti cha Mungu. Yesu hajawahi kukaa kwenye kiti cha Mungu, huo ni uongo. Yaani Yesu korokoroni wa Mungu. Yesu korokoroni wa Mungu. 8:56-57 Yohana, Matendo ya Mitume. Yesu korokoroni, hajawahi kukaa kwenye kiti cha Mungu. Subutu yake akae, anakiweza kiti cha Mungu akae Yesu, atayayuka. Korokoroni, mlinzi, bodyguard. Yaani kama mimi nimekaa hapa, bodyguard yangu yu hapa. Soma hiyo.
Na anasema basi
8:54. Anzia 56.
56.
Anzia 54 ndo nzuri, Matendo.
Basi waliposikia maneno haya
Waliposikia maneno hayo,
wakachomwa mioyo,
watu wakachoma mioyo yao,
wakamsagia meno.
wakasaga meno.
Lakini yeye akaja Roho Mtakatifu,
Lakini yeye Anania akakaza roho,
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu Anania
na Yesu
na Yesu.
akasimama upande wa mkono, akasimama
Soma vizuri, soma vizuri. Rudi juu, rudi juu. Kuna kitu umeacha.
akaona utukufu wa Mungu, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Yes, andiko nasomaje? Soma vizuri. Soma vizuri. Kuna kitu kakiacha. Soma vizuri. Wala haina shida. Hivyo hivyo ilivyo. Soma vizuri. 54 isome.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
Waliposikia maneno hayo, walichoma mioyo yao, wakamsagia meno Anania.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini Anania akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akawa anatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu.
akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Na Yesu amesimama upande wa kuume wa mkono wa Mungu, hajakaa kwenye kiti. Yesu kasimama pembeni, mkono wa kuume wa Mungu. Kama mimi bodyguard wangu kasimama mkono wa kushoto wangu, mimi ndo niko hapa nasema, yeye kakaa pale ananilinda. Yesu bado kikaragosi wa Mungu, si Mungu. Yaani Yesu na mimi na yote vikaragosi wa Mungu tu.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu. Takbir! Akaona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Kumbe Yesu mwana wa Adamu kasimama mkono wa kuume wa Mungu, si Mungu. Usitetee Mungu kwenye sifuria. Yaani Waislamu hawaletewi Mungu kwenye sifuria hata kwa bahati mbaya. Yaani Mungu mtie kwenye begi umbebe na babu Simba Ulanga mnatuletea. Huyo Mungu hatumwabudu sisi, hatumtaki. Sisi tunataka Mungu wa maandiko. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hizi na hoja hizi tunaona kwamba Yesu si Mungu. Yesu alikuwa binadamu. Na kwa sababu alikuwa na binadamu ndiyo maana akawa na sifa hii. 11:27 Mathayo.
11:27.
Mathayo. Sikiliza sifa. Waliomuona Yesu anasema maneno haya. Wewe ambaye hujamuona, ng'ang'ana kuwa Mungu.
Ndio hivyo, alafu pale na ile 91 ile.
Wewe kwanza hiyo.
Inasema 11:27.
Luka Mtakatifu 11:27 Luka Mtakatifu.
Haya.
Inasemaje?
Nasema 11:27 Luka Mtakatifu inasema,
Inasemaje?
ikawa alipokuwa akisema maneno hayo,
Bwana Yesu alipokuwa akisema maneno hayo,
mwanamke mmoja katika makutano alipaza sauti
basi mwanamke mmoja katika makutano, wakati Yesu anasema, akapaza sauti akasema, akamwambia Yesu,
akamwambia, heri tumbo lililokuzaa
heri wewe Yesu, Mungu kalibariki tumbo lililokuzaa Yesu. Maana yake Yesu alikaa kwenye tumbo la Mariamu, huyo ana sifa ya binadamu, si Mungu. Maliza.
na matiti ulionyonya.
Na matiti ulionyonya Mungu kayabariki. Kumbe Mariamu alinyonya matiti ya Yesu, alinyonya. Yaani kama mnatuletea Mungu aliyenyonya matiti ya mtu, huyo sisi hatumtaki. Kwa mujibu wa andiko hili, Bwana Yesu alinyonya matiti ya mwanadamu. Kwa kuwa ni mwanadamu na kanyonya matiti ya mwanadamu, ndiyo maana Yesu akabaki kuwa na sifa za kibinadamu. Kamwe hajawahi kuwa Mungu, kamwe hajawahi kuwa binadamu, yani hajawahi kuwa Mungu kwa wakati yuko duniani wala kabla hajaletwa duniani, bado alikuwa ni mwanadamu. Yesu ana sifa zote za kuwa binadamu. Mkitaka Waislamu tubadili fikra ya kumfanya Yesu kuwa Mungu, mtuletee andiko. Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Swali linakuja, hivi Yesu anaweza kuwa Mungu kweli? We Yesu nakuuliza, unaweza kuwa Mungu kweli? We Mungu unaweza kuwa Yesu, unaweza kuwa Mungu? 8:23 Yohana, malizia.
8:23.
Yohana, we Yesu unaweza kuwa Mungu kweli?
Ngoja kwanza labda atajibu. 8:23 Yohana inasema, akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Inasemaje? Akawaambia. 8:23 Yohana.
Yohana
Endelea. Anzia 18.
18. Mimi
Sasa kwani kusahau haya si vitu vya kawaida jamani? Kwani hilo ni tatizo? Yohana ngapi?
18:23.
18:23, sawa. Maliza.
18:23 inasema,
Inasemaje? Anzia 22.
basi aliposema hayo, mtumishi mmoja wapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi
Aliposema hayo, Bwana, kuna mtumishi alikaa mahala, Yesu aliposema akapigwa nini? Kofi. Hivi Mungu anapigwa kibao kweli? Mungu. Endelea.
akisema, wewe wamjibu hivi kuhani mkuu?
Alisemaje?
Yesu akajibu, kama nimesema vibaya, Ushuhudie ule ubaya, lakini kama nimesema vema, wanipigia nini?
Yesu analia, akapigwa kibao analia, umepigia nini bwana? Inatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
335 inasema hivi katika 335, na ambao watapofanya uchafu, kufanya dhambi kubwa au kudhulumu nafsi zao kwa dhambi ndogo, hukumbuka Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha kwa dhambi zao.
Hey. Ehe. Inasemaje? Hey. Twende. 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 Hey. Maliza. Hey.
Ni nani anayehufiria dhambi
Twende. Ni nani anayesamehe dhambi?
isipokuwa Mwenyezi Mungu?
Kumbe yule anasamehe dhambi mpaka awe nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenye anasamehe nini?
Dhambi.
9:2 Mathayo.
9:2 Mathayo.
Twende.
Biblia inasema hivi katika 9:2 kitabu ni cha Mathayo.
Hey. Maliza.
Inasema natazama wakamleta mtu mwenye kupooza
Hey. Natazama. Maliza. Twende.
amelala kitandani, naye Yesu alipomuona imani yao ilimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Twende. Hey. Twende. Ehe. Ndio. Hey. Kumbe Yesu alimsamehea nini?
Dhambi zake
Na yule anasamehe dhambi ni nani?
Mwenyezi Mungu, za Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu ana sifa za nani? Sasa nyinyi mnaongelea kulala, nyinyi mnaongelea kuvaa nguo ya watoto, wakati mimi naongelea mambo ya kiroho, kusamehea dhambi. Yesu anasamehea. Yesu ni wa kwanza na ni wa mwisho. Sifa ya Mungu ambaye mnaabudu, kumbe ni Yesu. Ninyi hamjui? Nikatoa Yohana 1:1 ikasomwa kwa Kiarabu. Rudia tena katika hiyo lugha ya Kiarabu.
Inasema
Mimi nilidhani nyinyi Waarabu, baadaye niwasomee Kiswahili, niwasomee Kiarabu yenye mnapenda. Nikahoji shule, huyo neno ambaye ni Allah ni nani? Soma nisikie.
fil badai kana alkalimati, hapo mwanzo kulikuwako neno, wa kana alkalimatu inda Allah, naye neno alikuwa kwa Mungu, wa kana alkalimatu Allah.
Ehe. Twende. Ehe. Safi. Twende. Kumbe neno alikuwa Allah. Neno alikuwa Allah. Kumbe Allah ni neno. Neno ni Allah, si ndio?
Ndiyo kabisa,
Si andiko limesema hivyo? Neno ni Mungu, neno ni Allah, si ndio? Sasa nisaidie katika Qur'ani tafsiri ya Barwani 471.
ndiyo
Utapata huyu neno, huyu neno ni Yesu na Yesu ni Allah.
inasema, enyi watu wa kitabu,
Neno ni Allah na Yesu ni Allah. Soma sikia.
ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum, msivuke mipaka katika dini yenu, wala takulu ala Allahi illa alhaqu, wala msiseme kwa Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Twende. Maliza. Safi. Twende.
Innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, hakika Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maliza.
Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, ni neno la Mungu ndani ya Mariamu la Mungu Allah
Ati kumbe Yesu ni aliloliweka. Kumbe Yesu ni neno la, na neno ni a. Kumbe huyo neno ambaye ni Allah ni nani?
Yesu Kristo.
Alihofia kusema hivyo, maana mngesema amekufuru, mtamupiga kiboko. Kumbe Yesu ni neno na neno ni Allah. Unaona, mpaka Waislamu wanasema takbiri ya kusema hapa tutabatizwa. Usifikiri hata ni takbiri ya ukweli hiyo. Hiyo ni takbiri ya kusema he, KIMEUMANA. Mwalimu wetu hapa ameshindwa kujibu hoja. Mimi najua mnasema hivyo ndani ndani. Ni vile mnaweza kubatizwa haraka haraka. Maana man badala dinahu faqturuhu, msiwezi kudhubutu. Sasa kunarudi katika mada msomaji.
Mwalimu, Yesu Kristo ambaye ni Mungu
Si mada nani? Mungu anaongelea Yesu. Anasema kwa habari za mwana asema kiti chako cha enzi Mungu.
ni cha milele na milele,
Naomba urudie andiko hilo.
lakini kwa habari za mwana asema,
Mungu anasema kwa habari za Yesu.
kiti chako cha enzi Mungu
Mungu anamuita Yesu Mungu.
ni cha milele na milele.
Na anasema Yesu ana kiti cha enzi. Sasa huyu akakuja akatoa Matendo ya Mitume tena akasema Yesu, andiko likasema Yesu amesimama. Yesu alienda mbinguni akasimama kwenye mkono wa kulia akaketi pamoja na Mungu. Na si ati ya kwamba nilisema.
Nilisoma andiko Ufunuo wa Yohana 21:3. Yesu na si mimi nasema, ni Yesu anasema.
Inasema
21:3 3:21.
3:21. Inasema hivi katika 3:21 kitabu ni cha Ufunuo.
Twende.
Yeye ashindaye
Yeye ashindaye
nitamupa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu
ndio safi. Ni mimi nimesema ama Yesu ameketi pamoja na nani?
Yesu na Baba yake cha enzi,
Katika kiti cha nani? Na Suri alikuwa anasema anataka Mungu amekalia kiti cha nini?
cha enzi.
Na Yesu amekalia kiti cha enzi, ndivyo? Sasa yeye akikuja aseme Yesu atakaa ama atoe andiko avunje. Sasa kusema Yesu alisimama, Stefano amemuona amesimama. Kwani wewe ukikuja hapa ulikuja kama umekaa? Si ulisimama ndio wakaa? Sasa niwafundishe Yesu ni Mungu, tena niwafundishe Kiswahili. Sio ni kibarua kizito mnanipea. Hiyo ni kibarua kizito sana mnanipa. Sasa mimi nikahoji ya kwamba Yesu katika roho, Yesu katika roho anaitwa na Daudi Bwana. Bwana. Sasa Daudi anamuita Yesu Bwana. Bwana ni nani? 39:29 Qur'an. Maana Daudi anamuita Yesu Bwana katika roho. Daudi anamuita Yesu Bwana katika roho. Soma tusikie.
39 inasema hivi, 39:29 kitabu ni cha Qur'ani.
29 Qur'an. Safi.
Qur'ani inasema hivi, Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na mtu mwingine aliyehusika na bwana umoja tu.
Inasemaje? Twende.
Je, wako sawa katika hali zao?
Je.
Alhamdulillah, lakini wengi wao hawajui.
Maliza. Twende.
Basi shughulika na bwana wako umoja tu, Mwenyezi Mungu
Basi. Na Daudi anamuita Yesu katika roho. Anamuitaje?
anamwita Bwana
Na Qur'an inasema shughulika na Bwana wako mumo ambaye.
umoja tu, Mwenyezi Mungu.
Sasa nataka kusema Daudi alikuwa hajui Yesu ni Mungu, nyinyi ndio mnajua. Daudi anamuita Yesu Bwana. Msomaji 22:41 Mathayo.
Mwalimu, 22:41 kitabu ni cha Mathayo.
Dakika zangu zimeisha. Mungu awabariki.
Seif Hassan Sulu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ndugu zangu wana mdahalo mliohudhuria katika mdahalo wetu huu wa kielimu, pamoja na msemaji mwenzangu upande wa Kristo Pastor Ndacha, lakini pia wenye viti wetu, tukumbuke kwamba huu ni mdahalo wa kielimu na unahitaji zaidi kuzingatia elimu katika kuyafikisha yale ambayo tunayafanya hapa. Mada tunayojadili ni uungu wa Yesu. Je, Yesu ni Mungu ama si Mungu? Msemaji upande wa Kristo amehama, muda mwingi amekuwa akitetea uwana wa Mungu badala ya kutetea uungu. Akitaka mada ya uwana wa Mungu tutaizungumza, haina shida. Lakini kutetea uwana wa Mungu mahala pa Mungu sio mahali pake. Na nimkumbushe Ndacha, mada hii niliichagua kwa makusudi. Alipoleta mada ya Yesu kasulubiwa msalabani, mimi nilijua negative yake ni lazima tuipeleke Yesu ni Mungu ama si Mungu, kwa sababu ndio mahala pekee nitamnyoosha. Leo anatetea Mungu ni mmoja, lakini kesho atapata wakati mgumu sana, kwa sababu itabidi afike mahala atetee kafa, na sifa ya Mungu hafi. Kwa hiyo nampa wakati mgumu maksudi.
Ili ifike mahala jamii ijue kwamba kuwa Mkristo ni sawasawa na kubeba mzigo usiojua ndani yake kuna nini. Lakini katika maelezo yake, miongoni mwa vitu alivyokuwa akivilazimisha na kuvieleza sana ni kwamba Yesu alikuwepo kabla ya chochote kuwepo, na hii ni sifa ya kuwa yeye lazima atakuwa Mungu. Hii sio hoja ya msingi. Nilisema hapa mwanzo, hata sisi tuliopo hapa wote tulikuwepo kabla ya chochote kuwepo. Hapo alipokuwepo Yesu na sisi tulikuwepo. Zaburi 91.
Baba we.
Endelea.
Zaburi 91.
Ndiyo.
Mwenye kupenda kuandika maneno haya. Wewe Bwana umekuwa makao yetu
Yeye Mungu ndiye amekuwa makao yetu, yaani sisi sote. Nilipotoa andiko katika kitabu cha Isaya, akasema pale hakuwa anazungumziwa Yesu, Isaya alikuwa anamzungumzia mtu mwingine. Sasa hii hapa, wewe Bwana umekuwa makao yetu. Ina maana mimi, yeye na wote waliopo duniani. Endelea.
kizazi baada ya kizazi,
Sisi tumekuwa makao yetu kwa Mungu kizazi baada ya kizazi.
kabla haijazaliwa milima,
Kabla Mungu hajaumba milima, sisi vizazi vyetu vilikuwa kwa Mungu. Endelea.
wala hujaumba dunia,
Kabla dunia haijaumbwa, mimi na Ndacha na Yesu tulikuwa kwa Mungu. Endelea.
na tangu milele hata milele
Na tangu milele hata milele sisi kiroho tulikuwa kwa Mungu. Endelea.
ndiwe Mungu.
Na yeye ndiyo alibaki kuwa Mungu. Kwa hiyo kuna sisi tulio kwa Mungu milele hadi milele. Yesu anabaki kuwa binadamu, kamwe katu abadan hawezi kuwa Mungu, na anakosa sifa ya uungu kwa sababu yeye ni binadamu. Mungu anazo sifa na binadamu anazo sifa. Mfano, mwanadamu katika sifa zake 2255. Mungu katika sifa zake 2255.
2 sura ya pili aya 255.
Haraka haraka.
Haraka haraka.
Ndio.
Baada billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, ndiye mwenye uhai wa maisha,
Endelea. Sifa ya Mungu, hakuna Mungu ila yeye ndiye mwenye uhai wa maisha, yani haki. Endelea.
msimamia kila jambo.
Mungu anasimamia kila jambo. Endelea.
Kusinzia wala hasinzii,
Mungu hasinzii
wala kulala.
tena, pia halali. Kwa sifa ya Mungu, yeye ni wa pekee, ana uhai wa maisha, halali wala hasinzii. Yesu alilala au hakulala? 8:23 Luka.
8:23.
Malizia aya, naomba imaliziwe aya.
8:23 Kitabu cha Luka. Maandiko haya yanasema, nao walipokuwa wakienda,
Nasemaje? Nao walipokuwa wakisafiri na Yesu ndani ya mtumbwi,
alilala usingizi.
Yesu akamkuta kakoroma. Sasa Mungu sifa yake halali, Mungu sifa yake hafi. Hizo ndiyo sifa za Mungu. Hapa tunakwenda kujadili uungu wa Yesu, sio uwana wa Mungu. Ndacha, njoo uambie watu wapi Yesu Mungu.
Sallallahu ala
Kitu ya kwanza natumai ya kwamba mwalimu wa Kiislamu mada hii labda atumie nguvu kudai, lakini hoja zimemlemea yeye. Sasa anatumia nguvu. Yesu si Mungu. Sasa kwa nini usijibu? Nilikutolea aya hapa, Tomaso amemuita Yesu Mungu, nikakwambia mbona Yesu hajakataa? Kwa nini uguze hapo? Alafu unakuja sasa unataka nikufundishe tena Kiswahili. Hatunasema ati sisi tulikuweko kabla, na unatumia Zaburi 91. Hiyo Zaburi 91
Haisemi sisi tulikuweko. Ona watu hawajui Kiswahili. Hebu soma hapo nifundishe Kiswahili huyu mtu.
Inasema,
Haisemi sisi tulikuwepo. Wewe unadanganya ule mwingine hapo. Na ni wewe umemdanganya, si ati ni yeye. Ninajua ni wewe umemwandikia. Soma hiyo eh.
wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima
wala hujaumba dunia,
wala haujaumba dunia,
na tangu milele hata milele
na tangu milele hata milele.
ndiwe Mungu.
Inaongelea Mungu, ndiwe Mungu. Haisemi tulikuwepo, inasema milele na milele ndiwe Mungu. Sasa unageuza unasema sisi tulikuwepo, inasema hivyo. Na kama ni hivyo, nimekutolea aya katika Biblia hiyo hiyo Sulle. Yesu anawaambia Wayahudi kuna wakati Ibrahimu hakuweko. Unaona eh? Kuna wakati Ibrahimu hakuweko. Sasa kama tulikuweko sisi, kwa nini Ibrahimu hakuweko? Kuna wakati Ibrahimu hakuweko, lakini Yesu alikuweko. Nikakuhoji, Yesu wakati huo alikuweko na Ibrahimu hakuweko. Alikuwa nani? Uguzi. Maana unamjua Yesu wakati amezaliwa na Mariam, na wakati Yesu amezaliwa na Mariamu amefanyika mwili. Yohana 1:14.
Inasema
Ndio. Alafu mwenyekiti anasema si mwana. Hivi wewe mwenyekiti nawe unatakana kujua mwana. Wewe nikisema tunaongelea mwanadamu, nikisema mwana wa mwanadamu ni mwanadamu, nimekosea wapi? Mimi ninasema mwana wa Mungu ni Mungu, niko katika mada. Soma hiyo.
naye neno akafanyika mwili.
Ndio. Naye neno, wewe Paulo.
Inasema naye neno inasema hivi, naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili. Sasa mimi kidogo tu kule juu ambaye ilikushinda Sulle, neno ni Mungu.
akakaa kwetu.
Nikakuuliza huyo neno ambaye ni Mungu ni nani? Uguzi. Alafu neno akafanyika mwili. Sasa wewe unaongelea wakati amefanyika mwili amelala. Wakati alikuwa hajafanyika mwili alilala. Ungetuambia alilala. Hebu nisaidie 17:85 Qur'an. Hii mada hakuna Muislamu duniani anaiweza. Tafuteni mwalimu mwingine hata mchabadilishe. Hakuna yeyote anawezana na mada hii katika ulimwengu wa Kiislamu. Na waahidi ukweli. Tafuteni hata Mwarabu mwenyewe. Soma hiyo
17:85.
Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Soma.
Wanakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika ilmu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho ndogo.
Twende, sema. Twende. Ujuzi. Twende. Kumbe hawa wana elimu tena isiyohusika na roho. Sasa tunapoongelea uungu wa Yesu, tunaongelea mambo ya kiroho, mtajua nyinyi kweli? Sasa nikatoa sifa za Mungu. Mungu anasamehe dhambi. Yesu anasamehe dhambi. Bora uguzi. Nikasema Yesu ni wa mwanzo na wa mwisho, na Mungu wenu ni wa mwanzo na wa mwisho. Bora uguzi. Wasema si Mungu, si Mungu, si Mungu kwa mdomo yako, lakini ni Mungu kwa maandiko. Kama unataka asikuwe Mungu, vunja hoja zangu uone kama sitasilimu. Lakini siku nilazimishia tu, siku ati si Mungu, si Mungu. Hizo hoja sasa ninatoa nipeleke wapi? Msomaji, kwanza Mungu anasujudiwa, si ndio?
Mwalimu, ndio.
Unaona, hebu nipaidie nisaidie Matendo ya Mitume 10:25. Petro kwa sababu ni mwanadamu alisujudiwa na Kornelio. Alisujudiwa na Kornelio, akakataa. Akasema usinisujudie, mimi ni mwanadamu. Lakini Yesu aliposujudiwa hakukataa. Muda wangu imeisha, Mungu awabariki.
Mazuri yanayoshika akili. Kama tulivyosema pale mwanzoni, haya ni mdahalo wa kielimu. Elimu imetolewa, ni uamuzi wako kumkubali Yesu Kristo hivi alivyoelezwa. Karibu sana katika Ukristo. Mzee Abdallah, karibu sana. Ninatamani siku moja uwe mchungaji. Haleluya.
Sallallahu ala Muhammad. Waislamu takbir. Mimi naamini tunakwenda vizuri sana mpaka sasa,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndacha amekuja hapa anawafundisha watu kwamba Mungu alikuwa mtu akabadilika akawa roho, ndio maana kule hana umri huku anao umri. 1:17 Yakobo. Haraka haraka.
Kitabu cha Yakobo 1:17
1:17. Nasemaje?
Inasema kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili
Kila kutoa kuliko kwema na kila kinachotolewa kilicho kamili.
hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Wapi? Endelea.
Kwake
Kwake Mungu, kwake Mungu, kwake huyo Mungu hana kubadilika.
kwake kwake hakuna kubadilika.
Mungu hawezi kuwa leo mtu, kesho akawa Mungu, kesho kutwa akawa mtu. Hizo ni akili za Kikristo. Yesu anabaki kuwa mtu. 2:21 Luka. 21 Luka haraka.
2:21 Luka. Haraka. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu. Sisi Waislamu hatuamini kuwa Mungu anaweza kutahiriwa. Mwenye sifa ya kuwa na govi ni binadamu. Mungu hana govi, hatahiriwi. Kama sio binadamu, kama ni Mungu, njoo waonyeshe watu hapa aya gani Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Karibu.
Waislamu takbir. Swali limesikika.
Unajua Sule anaweza fikiria ameuliza swali, lakini hiyo swali yako ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas. Kwanza unataka mahali Yesu anasema mimi ni Mungu, si ndivyo? Anataka andiko Yesu anasema mimi ni Mungu.
Ndiyo.
Sasa mimi nakupa leo, lakini ili nikupe na kufundisha kidogo, alafu nakupea. Kwanza kidogo, msomaji, hebu nisaidie 57:3 Qur'an, alafu sasa nimpe aya Yesu anasema mimi ni Mungu.
57:3 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Inasema hivi katika 57:3 Qur'ani, yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Simama. Kwa hivyo Mungu ni wa mwanzo na wa mwisho, si ndio?
Ndiyo,
Hiyo ni Mungu. Kwa hivyo Yesu akisema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho, atakuwa amesema nini?
yeye ni Mungu.
22:13 Ufunuo wa Yohana.
Inasema 22:13 kitabu ni cha Ufunuo, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Twende. Si Yesu amesema hivyo?
Ndiyo kabisa.
Si nimemjibu? Labda sasa akuja akatae. Mimi nishakupa jibu. Si unaona sasa karibu wanapigana. Maana kwanza huyu kwanza ndio tulikuwa tunataka Suri akae hapa kwa hii kiti yake akiwa mbele yake. Mkamzuia huko. Jibu nishakupa hiyo. Sasa linarudi tena katika hoja. Sule amekuja akatoa aya ati Mungu habadiliki. Mimi sikusema tangu nianze kuhubiri hapa ama nianze kutoa mada, sijasema Mungu anabadilika. Sijasema hivyo. Sasa hiyo kusema ati Mungu habadiliki, nani alikuwa amehoji hiyo? Hiyo umekuja kuleta vitu sijahoji. Mimi nimesema Yesu alifanyika mwili, si alibadilika. Sina kwambia wewe nitakufundisha Kiswahili nikufundishe dini tena. Kuna mahali mimi nimesema ati Mungu anabadilika? Kuna mahali nimetoa tu aya nikasema Yesu ni neno. Msomaji 1:1 Yohana.
Mwalimu,
Hiyo kubadilika ni yenu hapo na Bogo.
hapo
Hiyo ni yenu ya kubadilika Mungu hapo na Bogo. Na hizo ni hoja za Bogo, mimi najua. Sisi za Sule. Sule ni mwalimu ambaye ako na amehitimu. Hizo ni hoja achia Bogo. Soma hiyo.
mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Twende. Maliza. Si tunaongelea neno ambaye ni Mungu.
Ndiyo, naye neno Alifanyika mwili, naye neno alifanyika mwili.
Asoma 14. Wewe soma vizuri, alibadilika. Hii kubadilika wametoa wapi?
Hatujui.
Na sasa sura hii nijue wewe ni mwalimu na umehitimu na wewe unataka mdahalo wa elimu. Njoo hapa uniambie huyo neno ambaye ni Mungu ni nani? Hiyo bila kusema hiyo nimekushinda kwa hoja. Soma kwa Kiarabu, rudia, maana Kiarabu pengine taelewa.
Fil badai kana alkalimati, hapo mwanzo kulikuwako neno. Walkalimatu kana inda Allah, naye neno alikuwa kwa Mungu. Wa kana alkalimatu Allah, wa kana alkalimatu Allah,
Ati
Mwalimu Ndacha, nitakuongeza dakika moja, samahani. Mwalimu, msomaji wako ameambiwa asome Biblia ya Kiarabu au umemwambia tafsiri Biblia ya Kiarabu?
anatafsiri, sana soma na tafsiri.
Umemruhusu kusoma au kutafsiri?
Asome na anatafsiri, nimemruhusu. Nimemruhusu. Sasa
Sikiliza Mwalimu Ndacha. Utakapohitaji msomaji awe anatafsiri, unaruhusu vitu.
kana alkalimati
hapo mwanzo kulikuwa neno,
wa kana alkalimatu inda Allah,
naye neno alikuwa kwa Mungu,
wa kana alkalimatu Allah.
naye neno alikuwa Allah. Swali yangu sasa katika hoja, huyu neno ambaye ni Allah ni nani? Hiyo lazima mtuseme. Asante, Mungu awabariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wenye viti niwakumbushe tu, Ndacha hakujibu swali, badala yake kaja kauliza swali. Yaani Ndacha anainuka hapa anaacha swali, badala ya kuinuka hapa aache jibu. Au hamkusikia? Kataka kujua huyo neno ni nani kama sio Mungu. Wakati mimi nimetaka yeye ajibu swali. Aya gani Yesu anasema ndani ya Biblia mimi ni Mungu? Anasema oh, Yesu ni Alfa na Omega. Alfa na Omega sio Yesu, ni Mungu mwenyewe. 1:8 Ufunuo. Twende shule nikufundishe. 1:8 Ufunuo haraka.
1:8 Ufunuo.
Inasemaje?
Maandiko haya yanasema
Yanasemaje?
1:8,
Ufunuo Yohana 1:8, wewe angesoma.
kadhalika na hawa.
1:8 Ufunuo.
Niko Yuda, mwalimu samehe, nilisoma Yuda.
Ulisoma Yuda.
1:8 Ufunuo inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho,
Inasemaje? Mimi ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho.
asema Bwana Mungu.
Asema nani?
Bwana Mungu asema, Bwana Mungu asema, Bwana Mungu aliyeweko, aliyekuwako, atakayekuja, Mwenyezi.
Asema nani? Maliza. Maliza. Basi Alfa na Omega anabaki kuwa Mungu, sio Yesu. Ndacha, njoo ujibu swali. Aya gani Yesu mwenyewe kwa kinywa chake ndani ya Biblia anasema mimi ni Mungu? Ndio tunataka aya hii. Yesu mwenyewe kwa kinywa chake ndani ya Biblia Yesu anasema mimi ni Mungu. Ndacha anakula darasa kwa wasaidizi wake, kula darasa kukuruka, njoo hapa utoe haya.
Ngoja uone. Yaani umemaliza muda. Kwanza nashukuru kwa sababu amepiga takbiri, kwa maana ametoa andiko ambalo Yesu anasema mimi ni Mungu. Ngoja uone zaidi. Si umetoa andiko eh? Msomaji kwanza tuangalie. Nisaidie hiyo Ufunuo 1 soma 12.
Ufunuo 1:12 Biblia inasema,
Twende.
nikageuka nione ile sauti iliyosema nami,
Nikageuka ili nione ile sauti iliyosema na.
iliyosema nami.
Kwa hivyo ile sauti iliyosema na Yohana akasema mimi ni Alfa na Omega. Hiyo ndiyo sauti yenye tunataka kujua ni ana.
Ya nani?
Wenye alisema mimi ni Alfa na Omega.
Mimi ni Alfa na Omega.
Haya, soma mstari wa 17 sasa.
Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Safi.
Akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama, na tazama, na tazama, ni hai hata milele.
Usiogope. Twende.
Na ako hai milele na milele. Kuja uniambie ni nani? Niko na dakika eh? Sasa hizi dakika sasa naongeza. Sulle, umethibitisha Yesu ni Mungu wako bila wewe kujua. Yaani Mungu amekugeuza mdomo ukasema Yesu ni Mungu wewe. Unaona, hutawahi danganya tena. Leo uongo wako umejulikana. Leo uongo wako umejulikana. Na ni hawa wanakudanganya. Sasa msomaji, sasa soma 10:25, naomba sifa za Yesu kuwa Mungu ambazo Waislamu wanazikataa.
Mwalimu,
Hebu soma hiyo Matendo 10:25.
Qur'ani, Matendo 10:25 inasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:25.
Twende. Inasemaje? Ehe.
Samahani, Biblia inasema hivi katika 10:25 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Safi.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akataka amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia.
Ndio? Ehe.
Lakini Petro akamuinua akisema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
Ehe. Ni nani? Kwa hivyo Kornelio, Petro alikuwa anainamiwa na Kornelio. Akakataa akasema mimi ni mwanadamu, usinisujudie, mimi ni mwanadamu.
Mwanadamu. Mwanadamu.
Haya, naomba unisomee Mathayo 28:17.
28:17. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia.
17 Paulo.
28:17. Samani. 28:17 kitabu ni cha Mathayo. Biblia inasema hivi, nao walipomuona walimsujudia.
Ndio. Wakafanyaje? Subiri. Kwa hivyo Yesu alisujudi.
Alisujudiwa.
Sasa ili Yesu asije akawa Mungu, awe mwanadamu kama Petro. Petro alisujudiwa akasema mimi ni mwanadamu, usinisujudie. Naomba mahali Yesu alisujudiwa akakataa akasema yeye ni mwanadamu. Utapata wapi? Utapata wapi? Petro alikataa, alisema mimi ni mwanadamu. Hata malaika walikataa. Nisaidie kitabu cha Ufunuo 1, Ufunuo Yohana 1. Dakika zimeisha. Nitendewe haki. Swali yangu nijibiwe vile nitakavyouliza. Na swali yangu msikilize vizuri hapo. Msomaji kwanza nisaidie 16 17 Qur'an.
16:17 kitabu ni cha Qur'ani.
Kumbuka mimi sisemi Yesu ni baba. Mimi nasema Yesu ni mwana wa baba. Ana asili moja na baba. Ujue hivyo. Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Maana mwana wa Mungu ni Mungu. Mjue hivyo. Sasa sikilizeni, msipige kelele tafadhali. Unajua hapa si ushabiki. Sikiliza hoja yangu, nimewaambia mimi mkinijibu hoja zenye nahoji nitasilimu. Si ati nacheza. Msifikirie tu mimi nimekuja hapa tufanye mchezo akabandika. Mimi jibuni swali, maswali yangu hapa, mjibu hoja zangu muone. Na silimu mbele ya watu. Si ati ya kwamba nitaogopa nikasilimia na huko kwa mtaro. Nasilimia hapa hapa tu, natoa shahada hapa. Usifikiri nacheza mimi. Mimi niko serious hapa. Kama nyinyi mmekuja kucheza, mimi sichezi. Msomaji soma hiyo andiko.
Inasema eti ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ehe. Ndio. Sasa hii ni aya ya Qur'an ambaye Allah hawezi kujichanganya. Anasema anayeumba mpaka awe Mungu. Sasa Allah akikubali mwingine aupe mpaka awe huyo ni Mungu. Katika manabii wote mlio nao 124,000, hakuna nabii hata mmoja amewahi umba hata inzi. Hakuna nabii hata mmoja amewahi umba hata inzi. Lakini Yesu katika Qur'an 3:49 ameumba ndege kwa idhini ya Allah. Allah amekubalia Yesu aumbe ndege. Mimi nakubali, mimi nafurahi hivyo. Nafurahi hivyo. Mimi nafurahi hivyo. Bora tu mfurahi na mjibu swali. Msifurahi alafu muache swali yangu itajibiwa. Kwa Biblia, Mungu wa Biblia ameumba kupitia kwa Yesu. Amekubali kuumba kupitia kwa Yesu. Maana Yesu ni mwanawe. Hangeumba kupitia kwa manabii wengine akina Isaya. Mungu aliumba kupitia mwanawe. Hiyo sina shida naye. Mungu ameruhusu Yesu aumbe kwa sababu ni Mungu na ako sawa naye. Unaona eh? Hiyo ndio sababu. Sasa mimi nauliza swali, kama Yesu hayuko sawa na Allah na Yesu si Mungu, Allah Aumbe, na amesema yule anayeumba mpaka awe Mungu. Sasa swali, yule ndege aliyeumbwa na Yesu akiulizwa nani aliyemuumba, atasema ni nani aliyemuumba? Hiyo ndio swali langu. Huyo ndege aliyeumbwa na Yesu, soma, aliyeumbwa na Yesu akiulizwa nani kamuumba, atasema ni nani?
Samahani jamani, hii ndege alishakufa au yupo hai, hii haikuhusu. Mwalimu Dr. Sulle yupo, atalijibu hili swali. Yule ndege sasa, Dr. Sulle.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu irudie hiyo aya. Hiyo aya ya Qur'an. Mbona aya imeshamaliza maelezo ile?
3:49.
Ile aya ya Yesu kaumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
3:49.
Soma.
Na akamfanya mtume kwa wana wa Israeli
Qur'ani inasema huyu Yesu alifanywa mtume kwa wana wa Israeli. Sio Mungu, alifanywa mtume kwa wana wa Israeli. Qur'ani. Aha. Na ndio wale akaisoma.
na
Yesu alifanywa mtume kwa wana wa Israeli, sio Mungu. Endelea.
kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu,
Awaambie watu kwamba amekuja na hoja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema kwenye 5:30 Yohana, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Endelea.
ya kwamba nakuumbieni katika udongo
Anawaumbia wana wa Israeli katika udongo, anaumba mfano wa ndege, kisha anampulizia pumzi yule udongo, alafu ule udongo unakuwa ndege.
kama sura ya ndege, kisha nampuliza, mara anakuwa ndege kwa idhini
Hayo yote yanafanyika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu.
Hivi kwa hiyo hayo yote yamefanyika kwa Yesu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Naiuliza Biblia, hivi miujiza ya Yesu kufufua, kuumba, kuponya vipofu kafanya kwa uungu wake au kaelekezwa na Mungu? 2:22
2:22 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume anasemaje?
Enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
sikilizeni maneno haya. Yesu, Yesu wa Nazareti,
Yesu, Yesu yule mtoto aliyezaliwa na kukulia Nazareti, tena ni mtu
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
amedhihirishwa kwa Waisraeli na Mungu, akafanya miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu
kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Takbir! Kumbe mkono wa Yesu uliumba, mkono wa Yesu uliponya, mkono wa Yesu ulifukuza vipofu kwa idhini ya Mungu, kwa idhini ya Mungu. Mungu alivifanya kwa mkono wa Yesu, si Yesu mwenyewe. Yesu hana jeuri ya kuumba chochote. Muumbaji ni nani? Ni Mungu. Kwa yule bwana akija leo akiulizwa chochote kile atakachoulizwa kwamba je, wewe ndege wewe, hivi wewe ulipoponya nani alikuumba? Atasema kaniumba Mungu kwa idhini yake kwenye mkono wa Yesu. Kilichoumba ni idhini ya Mungu kwenye mkono wa Yesu, ndiyo akapatikana ndege. Kamwe Yesu hakuwahi wala hana jeuri wala hana ujanja wa kwamba yeye ni Mungu. Ndiyo maana dakika zangu bado zipo, bado ngapi? Ndiyo maana hata wale aliowafanyia miujiza walipoulizwa juu ya miujiza walikuwa na majibu haya. 9:17 Yohana. Sikiliza waliofanyiwa miujiza wenye akili Alijibu haya. Sasa nataka nijue, Wendacha na huyu aliyefanyiwa miujiza, nani ana akili za kisomi? Maana huu ni mdahalo wa kisomi. 9:17 Luka, Yohana, maliza haraka haraka.
9:17 Joni inasema, basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Nasemaje? Wakamuuliza kipofu ambaye aliponywa na Yesu mara ya pili, wewe kipofu,
wewe wasemaje habari zake kwa vile alivyokufungua macho?
anauliza unasemaje juu ya habari ya Yesu? Tena ujibu ukizingatia umekuwa kipofu tangu mtoto na leo kwa mara ya kwanza umeona. Usijibu kwa kukurupuka, aliyekufanya uone, wewe unamuona yule nani? Jibu, maliza.
Akasema ni nabii.
Kipofu akasema ni nabii. Takbir. Kwa hiyo kipofu anasema Yesu ni nabii, wenye macho wa Kristo anasema Yesu ni Mungu. Huu ni mzigo. Karibu
Mimi mwenyekiti nimeuliza swali tena simple, swali rahisi tu. Kulingana na Qur'ani, Yesu anasema nauba mimi sura ya ndege, kisha nampuliza anakuwa ndege. Swali nikauliza, huyo ndege akiulizwa aliyemuumba ni nani, atajibu ni nani? Hiyo ndio nilikuwa nataka aseme ni Yesu, na amesema. Sasa ile kitu sasa ameanza kuongezea, hizo ni madoido tu. Jibu alikuwa ameshajibu ya kwamba Yesu ameumba, na kulingana na Allah anasema yule anayeumba mpaka awe Mungu. Labda mseme haya ni muongo. Aseme yule anayeumba mpaka awe Mungu, tena amwachie Yesu aumbe. Anawezekanaje? Allah amemwachia Yesu aumbe, maana amejua ni Mungu kama yeye, ana asili moja naye, akamwachia. Na ndio naona kitabu cha Waebrania 1:2, usome usikie. Sasa ile kitu ambayo nimeona, kumbe kipofu anaita Yesu nabii. Kumbe nyinyi ni vipofu. Kumbe kipofu ndiye anasema hivyo. Kumbe nyinyi ni kipofu. Yesu alikuwa ameshamwambia huyo kipofu. Ukisoma 9:35 Yohana, Yesu alikuwa ameshamwambia huyo kipofu, wamwamini mwana wa Mungu? Akauliza, ni nani basi nipate kumwamini? Akamwambia, anayesema nawe ndiwe. Unaona, ndiye huyo mwana wa Mungu. Si ati kwamba Yesu alimwambia kipofu mimi ni nabii. Yesu alimwambia mimi ni mwana wa Mungu. Na ndio naona Mungu anakubali aumbe kwa sababu ni mwanawe, si nabii kama Muhammad. Ona hawa. Soma hiyo.
Mwisho wa siku hizi,
Sikiliza sasa vizuri. Mwisho wa siku hizi
anasema na sisi katika mwana
anasema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa huyo mwana ati
aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu
kumbe sio kuumba ndege tu, katika yeye ameufanya nini? Kumbe hata Yesu ameumba nini?
ulimwengu ulimwengu.
Mungu ameumba ulimwengu kupitia kwa nani?
Yesu Kristo, Yesu Kristo kuumba
Kwa hivyo hata ulimwengu huu nani kaumba? Na Mungu akatumia Yesu kufanyaje? Katika Qur'ani Mungu akatumia Yesu kuumba nini?
ndege.
Mumekauka leo, mumeisha. Yaani leo inaitwa 9 bila. Yaani mumekauka leo.
mwenyekiti. Kwanza hapa mwisho kaondoka Ndacha hakuuliza swali, yaani kaendelea tu kutoa maelezo na hisi kachoka. Unaweza ukafanya majadiliano na mwenyekiti mwenzako kama itakupendezeni, naweza kumpa mtu mwingine aulize hapo ili amsaidie. La kwanza, ngoja nimalize. La kwanza, ngoja nimalize mwenyekiti, ni maoni tu hayo.
Samahani, subiri kidogo, usibishane na mwenyekiti, ni spika hapa. Mheshimiwa Spika, niko kwenye mamlaka yangu. Hujaletwa hapo
Kumbe Yesu ni nani Waislamu? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Paulo anasema Yesu ni nani? Wale pale wanasema Yesu ni Mungu. Wamekwama wale kwenye hoja, mtapata tabu sana. Maliza.
Aliyedhihirishwa kwenu
Aliyedhihirisha kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu.
na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yetu.
Basi Yesu alifanya miujiza kwa mkono wa, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwenye mkono wake, si Mungu mwenyewe. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mjadala wa kielimu, hoja ya msingi na mada tunayoendesha, je, Yesu ni Mungu? Waislamu tunapinga, Waislamu wanatetea, Wakristo wanatetea. Namuuliza Yesu 11:29 Mathayo.
Aya 11:29 Mathayo.
Inasemaje?
Jitieni nira yangu,
Bwana Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Tena Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, ili tupate uzima wa milele, ili tupate ukweli wa mambo. Lazima kila fundisho tujifunze kwa Yesu. 8:40 Yohana, irudie aya.
Lakini sasa
Yesu mwenyewe anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi
mnatafuta kuniua mimi mtu, mimi mtu
mtu ambaye nimewaambia iliyo ya kweli kwa Mungu.
niliyosikia. Yesu anasema yeye mtu, mimi mtu, niliyowaambia kweli, niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Nataka uje uwaambie watu. Kauli kama Yesu anasema mimi mtu. Sasa wapi Yesu anasema mimi Mungu? Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Yesu ndani ya Biblia anasema mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Njoo kukuruke.
Mwalimu wa Kiislamu kwanza, kitu ya kwanza ni wa kuhurumiwa. Kwa maana kwanza hana swali mbili, ana swali moja tu. Na hii swali yake moja anarudia rudia. Sasa nataka nimjibu tena. Nilikuwa nimejibu na njia A. Sasa wacha nimjibu na njia B, maana niko na njia nyingi za kujibu swali yake. Sasa anataka mahali Yesu anasema mimi ni Mungu, si ndivyo anataka?
Ndiyo.
Na nilikuwa nishampa huko nyuma, lakini hakubali. Sasa wacha nijaribu kukusaidia brother. Kwanza sitaki, unajua wewe kwanza ulisema sijui majini vitu gani, hata hiyo mada nitakuja kuongea, maana sitaki upotee. Nataka kukuleta kwa Mungu. Sina usikasirike bogo. Sule akasirike, wewe unasema tunaongea. Sasa sikia. Sule, katika kitabu cha Ufunuo naomba nisome kwanza 22:16 kwanza.
Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana.
Mimi Yesu.
Haya, sikia sasa. Kwanza nimesha kuonyesha kwamba mwenye anaongea hapo ni Yesu, si ndio?
Ndio.
Na huyo Yesu ndiye anataka huyu Sule anataka huyo Yesu aseme mimi ni Mungu, si ndio?
Ndio.
Haya, rudi 21:7.
21:7 kitabu ni cha Ufunuo. Biblia inasema yeye ashindaye
Twende. Sasa Yesu anasema yeye atashinda kama Sule. Sule ukishinda
atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake.
utayarithi haya. Yesu ndiye atakuwa Mungu wako ukishinda. Unaona eh? Nishakupa. Ndio Yesu anasema. Unaona eh? Sasa kuja tena ukatae hiyo nayo. Kuja nayo ukatae. Sasa kitu kingine ambaye ninakuonyesha, ndio nikasema Waislamu ni Wayahudi wa leo. Hebu nikuonyeshe kitu ambaye Wayahudi walifanya, ambaye mnafanya saa hii. Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi hivi. Hebu nisaidie Yohana 5:18.
5:18 kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema hivi katika 5:18, kwa maana wamekuwa na
Yohana hiyo. Yohana 5:18.
kwa samani 5:18 kitabu ni cha Yohana, Biblia inasema hivi: basi kwa sababu hiyo
Inasemaje? Kwa sababu hiyo,
Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
yaani Wayahudi walizidi kutaka kumuua Yesu.
kwa kuwa hakuvunja Sabato tu,
Kwa sababu hakuvunja Sabato tu,
bali pamoja na hayo
bali kwa sababu na hayo
alimuita Mungu baba yake,
alimuita Mungu baba yake.
akajifanya sawa na Mungu.
Kumbe Yesu akimuita Mungu baba yake anakuwa sawa na nani?
Na Mungu mawe.
Wayahudi wakampiga Leo Yesu akisema, leo aseme hivyo, nani watampiga mawe? Si ni hawa?
Waislamu ndio
Kwa hivyo hawa ni Wayahudi wa leo.
waleo.
Yeah? Sasa alafu kitu kingine, unajua mimi nilishamtolea Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alafu Qur'ani inasema yeye Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na mwisho. Hajavunja hiyo hoja yangu. Aseme Yesu si wa mwanzo na Yesu si wa mwisho. Kama vile Allah anasema mimi ni wa mwanzo na mimi ni wa mwisho. Kama si Allah, kama Yesu sio Allah, nionyesheni Allah akisema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Kujeni mtoe mahali Allah anasema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Kama vile Yesu anasema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Qur'ani sema yeye, sio mimi, yeye. Kwa hivyo Qur'ani inaongelea Yesu, yeye. Na Yesu anasema ni mimi, yeye. Yesu anasema ni mimi. Unaona? Qur'ani katika 17:5 anasema yeye ni wa mwanzo. Yesu anasema ni mimi wa mwanzo na wa mwisho. Sasa kama mnapiga si Yesu, toeni kuanzia sura ya kwanza ya Qur'ani mpaka sura ya mwisho ya Qur'ani. Allah aseme mimi ni wa mwanzo na wa mwisho kama vile Yesu anavyosema. Mtoe wapi? Unaona unaanza kuniangalia na huruma. Umeanza kuniangalia na huruma. Mada iko pale pale. Yesu ni Mungu 20:28 Yohana Injili.
20:28 kitabu ni cha Yohana Injili. Inasema hivi katika 20:28 kitabu ni cha Yohana Injili.
Ndio. Twende.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Akamwambiaje? Bwana wangu. Kumbe Tomaso alimuita Yesu nani?
Bwana wangu na Mungu wangu.
Na Yesu hakukataa kwa sababu hivyo ndivyo alivyo.
Na Yesu apewe sifa. Bakia pale pale.
Sasa naomba pale karibu wanapigana. Nimewapea kibarua ile hujawahi ona. Anasema tumesema anataka yeye. Mimi sitaki yeye, nataka mahali anasema mimi, wacha kudanganya. Sasa mimi nataka mahali anasema mimi, wacha kusema ama nikuulize hiyo. Sasa msomaji.
Naam.
Nataka nimuulize swali huyu Sulle katika Yohana 1:1.
Ndiyo.
Hapo ndio nataka kuuliza swali.
Inasema hivi, kitabu ni cha Injili ya Yohana 1:1.
Ndio.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Swali yangu, huyu neno aliyekuwa Mungu ni nani? Kama hamumjui mseme hamumjui, tuwajulishe. 43:61 Qur'an.
45:61,
43:61 Qur'an. 61 Qur'an.
43:61 kitabu
16:43.
16:43 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Qur'ani inasema hivi katika 16:43 inasema, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi. Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu za Mwenyezi Mungu za kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Kwa hivyo Qur'ani tayari ishasema kuna mambo hawajui. Kwa hivyo kama hawajui huyo neno ni nani, waseme hawajui, bado itakuwa ni jibu, si ndio?
Hawajui. Hawajui. Ndiyo.
Haya, mwenyekiti.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla sijajibu huyu neno ni nani, kwanza nataka nimkumbushe kitu kimoja. Hebu tusomee Matendo 28:6.
28
6. Maana huyu bwana anasema Yesu aliitwa Mungu hakukataa. Kwa hiyo na yeye ni Mungu. Kwani kuitwa Mungu ndani ya Biblia usipokataa ndio unakuwa Mungu? 28:6 Matendo.
Ile ile. Ile tulianzia. Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi kwa Paulo, wakaambiana, akosi mtu huyu muuaji huyu,
28:6 soma. Aha. Aha. Wakaambiana. Endelea.
ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, lakini haki haimwachi kuishi.
Aha. Endelea.
Lakini yeye akamtukuzia motoni
Aha. Lakini yeye Paulo motoni
asipate dhara.
Aha.
Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini.
Aha.
Halimpati dhara lolote.
Tena wala hafi.
Wakageuka.
Wakasemaje?
Wakageuka.
Wakasemaje?
Wakasema wewe Mungu.
Nani?
Wewe Mungu.
Nani?
Wewe Mungu.
Yaani Paulo ni nani?
Mungu.
Toba. Kwa hiyo na huyu Mungu wenu watatu. Biblia kusema habari ya Mungu ziko aya nyingi. Hapa mimi nimetaka kuuliza, nimeuliza swali kwa kulirudia. Lengo langu nataka dunia ijue kwamba hakuna Mkristo duniani anaweza kuthibitisha kwa maandiko, kwa kinywa cha Yesu. Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Sio sikuwa na maswali, nilitaka kuudhalilisha Ukristo na Biblia. Yaani na maswali 10,000 ya kuukataa Ukristo. Moja hili. Yaani hainuki mwanamume wa kujibu swali hili, hainuki. Na niangalie. Lakini kuna mahali akasema hapana, Yesu ni mwana wa Mungu. Si mada yetu, lakini simuachi. 5:9 Waebrania.
5
Haraka.
5:9 Waebrania.
Waebrania. Waraka wa Waebrania, nyuma tu ya waraka wa Ufunuo.
Tayari 5:9 Waebrania.
Aha. 5:9.
Inasema naye alipokwisha kukamilishwa akawa
Inasemaje? Waebrania 5:9.
ndipo nilipo.
Waraka wa Waebrania 5:9. Soma vizuri.
Au 5:7.
5:7 anza.
Yeye siku hizo za mwili wake.
Yeye acha hiyo. Acha hiyo, sio hiyo, inazungumzia kifo. Yanataka aya Bwana Yesu, amini Paulo anasema basi acha, haina sababu. Soma 2:117.
2:117.
Qur'an.
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. 2:117.
Ndio.
Kikao Dodoma wala Kipalapala. Mwenyezi Mungu anasema, yeye ni muumba wa mbingu na ardhi,
Anasemaje? Yeye Mwenyezi Mungu sifa yake kwanza ndiyo muumba wa mbingu na ardhi.
pasi na ruwaza. Anapotaka jambo
Anapolitaka jambo Mwenyezi Mungu,
basi uliambia tu
jambo lile huliambia tu kuwa, kisha linakuwa.
kuwa, nalo huwa.
Kwa hiyo sifa ya Mungu huwa ni kusema jambo lolote anapolitaka kuwa, kisha linakuwa. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno alikuwa nani? Neno alikuwa tamko la Mungu. Kwa nini? Zaburi 33:9. Neno ni tamko la Mungu lililotumika kuumba kila kitu. 33:9 Zaburi. 9 Zaburi.
33:9 kitabu cha Zaburi.
Inasemaje?
Inasema maana yeye alisema ikawa.
Maana yeye Mungu anasema kisha inakuwa. Kwa hiyo Mungu kanuni yake huwa anasema kisha inakuwa. Vitu vyote aliviumba kwa kusema kisha inakuwa. Endelea. Aliamuru kisha ikasimama.
Nimeruka kidogo.
Aliamuru kisha ikasimama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye tamko. Kwa hiyo yule ni nani? Lile ni tamko la Mwenyezi Mungu na wala sio kitu kingine chochote.